Karibu katika Sabini TV katika story ambayo inakuletwa kwako nami Saidi Sabini, story ya kijana ambaye anaitwa Lameck. Ni kijana ambaye ameweza kuishi maisha ambayo watu wengi ambao wangeweza kusikia story yake wangeweza kupata mshangao mkubwa sana kuona kwake ameweza kuishije. Lakini Lameck ni kijana ambaye ni shupavu na jasiri na ameweza kujitahidi sana na kujikongoja kuweza kuona changamoto ambazo amepitia katika maisha yake azimfanyi kuwa mtu ambaye anakuwa mpweke na anakuwa mkiwa, na siku zote amekuwa akiwa anaficha madhaifu yake ambayo anayo na changamoto kwenye kumfanya awe bora kila siku ambayo. Kwa hiyo hii ni simulizi ya kweli kabisa ambayo imeletwa kwako nami Saidi Sabini nikiwa nakusimulia kupitia Sabini TV. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, na kuomba usubscribe ili kuweza kuonyesha upendo na kuona kwamba unaweza kupata habari kemkem ambazo utaweza kuzipata hapa hapa katika Sabini TV. Mwaka 1994 Lameck aliweza kuzaliwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, Dar es Salaam, na hapo ambapo alikuwa anaishi Mbezi na wazazi wake, ambapo walimchukua na kuanza kuishi naye kijana wao. Hata hivyo, Lameck katika maisha ambayo wazazi wake na baba yake waliweza kuishi ni maisha ambayo tunayajua Watanzania wengi, ni maisha ambayo baba na mama wanatafuta ili watu waweze kuishi nyumbani. Hivyo Lameck alikuwa ni mtoto wa kwanza katika familia ya mzee Marekela, ambayo ni familia ambayo mzee alikuwa akipambana sana kuweza kuona familia ya kwake inaweza kuishi maisha ambayo kila mzazi amekuwa akiyapenda kuyaona watoto wake wanaishi, au kila mzazi amekuwa akipenda kuwa na dream kwamba siku moja familia yake iweze kuishi hivyo. Lakini kufikia mwaka 2003 Lameck aliweza kuanza darasa la kwanza katika shule ya msingi Mbezi, ambapo hapo ndipo Lameck alipoanza maisha yake ya elimu ya msingi, kuweza kuona kwamba harakati za maisha yake zinaanza kuanza hapo. Hivyo Lameck aliweza kuwa akisoma shule ya day, akiwa anatoka shule anarudi nyumbani anakuta maisha ambayo kama tunayajua ya Kiafrika, unakuta chakula ambacho au kutamani kukikuta, lakini inabidi tu ule. Ni maisha ambayo baba alikuwa akipambana sana kuona vijana wake au mwanaye anaweza kupata chakula. Lakini baadaye mwaka 1999 mdogo wake wa kiume aliweza kuzaliwa, lakini mdogo wake wa kiume wakati anazaliwa alizaliwa na disability ya kutokuwa na akili vizuri, yani kama ana utindio wa ubongo hivi. Lakini pia baadaye Lameck mama yake aliweza kujifungua mtoto wa tatu ambaye ni wa kike, ambaye ni mtoto wa mwisho katika familia yao. Hivyo ikamfanya Lameck kuwa wao wamezaliwa watatu na baba wao ni huyo huyo mzee Marekela. Hivyo waliweza kuishi Mbezi, lakini baadaye baada ya miaka 7 Lameck aliweza kufaulu elimu yake ya msingi na kwenda kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Luguruni Kibamba. Huko Lameck ameweza kuishi maisha ambayo aliweza, kwa sababu shule ilikuwa ni mbali sana, aliweza kuishi maisha ambayo yale ambayo tunasema kwamba ni harakati za mwanadamu, ni harakati za mtoto wa Kiafrika. Pia alipambana sana, alipambana, alipambana sana, na hapo aliweza kukutana na rafiki zake wawili ambao walikuwa ni rafiki zake wa maisha, ambao hapo namuongelea Alson, namuongelea na Saidi, ambao katika hao marafiki zake ni watu ambao waliweza kuishi pamoja katika miaka yote hiyo, ambao waliweza wakati wako shule wakishauriana, wakipeana hamasa ya kusoma ili kuweza kufikia ndoto zao. Lakini hata hivyo kijana Lameck naye wakati huo ambapo aliweza kuwa nyumbani kwao, mama yake ambaye aliweza kupata maradhi ya moyo ambao yalikuwa akimsumbua sana, na walikuwa wamekosa pesa ya kuweza kumsaidia mama yao aweze kupata matibabu. Hivyo Lameck aliweza kumpoteza mama yake kwa maradhi ya moyo, na hivyo Lameck akawa amebaki anaishi maisha ambayo bila ya kuwa na mama. Lakini kitu ambacho kinasikitisha sana ni pale ambapo aliweza kumwacha mdogo wao wa mwisho ambaye alikuwa na miaka 2, ambayo katika hiyo miaka 2 yule mama ambaye alikuwa akitegemea kumlea yule mtoto kuweza kupata maadili mema, na mtoto akikua kama wa kike tunategemea kuona muda mwingi anakuwa na mama ili mama aweze kumpa malezi ya kujua kwamba yeye ni mdada. Lakini yule mtoto ambaye ni mdogo wake wa mwisho Lameck aliweza kukosa malezi yale ya upendo. Lakini kama vile tunavyojua, mtoto ambaye amezaliwa akiwa na disability ya matatizo ya akili anahitaji sana mama awepo nyumbani ili kuweza kumsaidia. Hivyo mzee Marekela aliweza kuwa akipata wakati mgumu sana kuweza kuacha shughuli zake mara nyingi na kuwepo nyumbani kuweza kuwasaidia wanaye kuweza kuwalea. Hivyo ni maisha ambayo yalikuwa mara nyingi Lameck akiwa shuleni alikuwa ni mtu aliokuwa na mawazo sana, ambayo yalipelekea marafiki zake au Ali na Saidi kuwa wakiwa wanamfariji na kumwambia kwamba usijali, katika maisha vitu vyote ambavyo huwa vinatokea ni vinatokea kwa mipango tu ya Mungu. Never give up. Haya ni maisha, na kama kimetokea msiba wa mama ni kitu ambacho kweli kinauma na kinapeni na huwezi kusahau, kwa sababu mama alikuwa anawapenda sana nyie na asingependa kuwaacha wenyewe, na ameweza kufariki kwa sababu tu Mungu amempenda sana. Kwa hiyo ni maneno ambayo marafiki zake walikuwa wakimwambia muda wote ambapo walipokuwa shuleni, na walikuwa hataki hata siku moja rafiki yao aweze kujifeel mnyonge au kujihisi kwamba ni mtu ambaye amekosa upendo kabisa na amani. Hivyo siku zote Ali na Saidi waliweza kushikana bega kwa bega kuweza kuwa na Lameck katika upande wao wa kumshauri. Hivyo wakati miaka inazidi kwenda, Lameck wakati walipofika kidato cha nne waliweza kupanga chumba ambacho walikuwa wanakaa kama ghetto, yani chumba ambacho wanakaa watu, yani wabidi wakae watu wawili, walikuwa wanakaa watu saba, yani walipanga yani kuchanga pesa. Katika kile chumba ambacho walikuwa wanakaa walikuwa hawana godoro, walikuwa watu wanalala kwenye mkeka na neti ambayo atakayelala mwisho na mwisho ndo atakuwa ambaye kama tunasema kama nguzo ambazo zinashikilia neti, ni kama kitanda kile katika sehemu nne. Sasa atakayelala mwisho na mwisho ndo anashikilia hiyo neti. Hivyo Lameck aliweza kuishi maisha hayo na rafiki zake ambao walikuwa saba na walikuwa wakisoma. Na nikwambie tu wakati wanaishi maisha hayo hawakuwa na pesa. Kwa hiyo ilipelekea kuwa wanakula mara moja tu, kwa sababu walikuwa wakitaka kusoma na kuona wanafikia ndoto zao, kwa sababu tunaamini watu wengi kwamba wanaamini katika maisha ili uweze kufanikiwa lazima usome, na tumejengewa hivyo wakati tangu tuko wadogo, na hivyo imepelekea hata Lameck wakati yuko shule aliamini kwamba ili aweze kufanikiwa kufaulu na kuja kusaidia wadogo zake wale wawili ni lazima asome. Basi kaenda hivyo ikawa hivyo, na baadaye katika miaka minne iliyopita kijana Lameck aliweza matokeo kutoka, akaweza kuwa akupata alama ambazo serikali ingeweza kumchagua ili aweze kuendelea na masomo, lakini wale wenzie ambaye ni marafiki zake wakaweza kupata alama ambazo walichaguliwa na serikali kwenda kuendelea. Lakini rafiki yake ambaye ni Ali aliweza kumshauri Lameck akamwambia kwamba ni na wewe pia ni wakati sahihi wa kupambana na kuona kwamba unafanya kila unaloweza ili uweze kupata elimu ya form 5 na form 6 ili baadaye uweze kuomba hata mkopo ujiendeleze na elimu ya chuo kikuu. Lakini pia Lameck nikukumbusha, sababu baba yake alikuwa mjenzi, kwa hiyo yeye ndo alikuwa kijana wake ambaye ni saidia fundi. Je, unataka kujua wakati ambao Lameck alikuwa anasaidia fundi baba yake, wadogo zake ambao walikuwa wakihitaji sana msaada mdogo walikuwa wanaishi na nani? Lakini nikwambie tu kijana mdogo ambaye alikuwa na matatizo ya akili ndo alikuwa akitake care ya yule mtoto as if alikuwa ni mtu ambaye yuko sawa. Mdogo wake alipokuwa ana shida alikuwa akimnawisha, mdogo wake alipokuwa analia alikuwa akimbembeleza. Lakini watu wanasema damu nzito kuliko maji. Ilipokuwa na upungufu wote huo wa matatizo ya akili, lakini alikuwa anaweza kukaa na mdogo wake wakati baba yake na kaka yake wameenda kutafuta pesa za kuweza kuendesha maisha yao. Hivyo ni kitu ambacho kilikuwa kikisikitisha sana majirani kuona kwamba ni kijana ambaye ana matatizo ya akili, lakini anajua kwamba huyu ni mdogo wangu, inabidi akinisaidia nimnawishe, huyu ni mdogo wangu akiwa na njaa inabidi nimlishe. Hivyo kijana yule ambaye aliweza kuwa akifanya vitu vyote hivyo, lakini hakuwa na kujielewa kwamba anafanya kitu gani. Lakini uone tu maisha yanavyokuwa hayako sawa katika mtu na mtu. Hivyo baadaye Lameck akaweza kutafuta pesa, lakini katika mwaka huu ambao aliweza kutafuta pesa, Lameck aliweza kuingia kwenye mahusiano na dada mmoja ambaye alimpenda sana, ambaye Lameck alikuwa akitafuta upendo ambao alikuwa anaupata kwa mama yake, hivyo akijua huo upendo angeweza kuupata katika mahusiano ya kimapenzi, yani I'll fall in love na mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaitwa Suzanne, ambaye alikuwa akimpenda sana huyo mwanamke. Lakini kwa bahati mbaya huyo mwanamke aliamini kwamba Lameck sio aina ya mwanaume ambaye alikuwa na dream awe naye, lakini kama tunavyojua mapenzi huwa na yalivyo, ni kitu ambacho kama mtu ambaye wewe unampenda alafu wewe akupendi, ni wewe unakuwa unateseka sana, unakuwa ni mtu ambaye muda mwingi una mawazo, unakuwa na majonzi. Lakini asikwambie mtu, mwanamke ambaye unampenda akikwambia hakupendi ni kitu ambacho kitakuumiza sana na kitakupa mawazo. Hivyo ndo Lameck aliweza kuexperience kukataliwa na huyo mwanamke akiwa anamwambia kwamba wewe sio aina ya mwanaume ambaye namtaka. Lakini unadhani kwamba huyo mwanamke alikuwa muda anatoka na watu ambao ni wa maana kuzidi Lameck? Hamna tu, ni hila ambazo wanawake wengi wanakuwa wanazo dhidi ya wanaume ambao wanawapenda na wanawafanyia hivyo makusudi, ili kwa sababu tu wakishawafanyia hivyo wao wanajihisi kuwa ni bora kwa sababu wanawaambia wanawapenda. Lakini cha kusikitisha zaidi kwa kijana wetu Lameck, yeye haku give up, alizidi kuonesha upendo, akamwambia kwamba mimi nakupenda hata kama wewe unanifanyia yote ya kunionyesha dharau, kunisimamishia mbele wanaume zako ambao wanaamini ni bora, lakini ukae ukijua mimi nakupenda. Hivyo Lameck alikuwa ni mtu wa kulia tu sana, ni mtu ambaye alikaa anamkumbuka sana mama yake kwa upendo ambao alikuwa akimpa. Lakini hivyo mapenzi kama tunavyojua, mapenzi ni kitu ambacho ukikitafuta na ukakikosa ni hauwezi ukawa na raha, unakuwa tu mtu unakuwa na shida shida tu, unakuwa na mawazo, unakuwa ni mtu wa kulia. Rafiki zake ambao walikuwa wanamtania na kumcheka wanamwambia kupenda hivyo mwanamke ni mapenzi ambayo yanakutesa, na mapenzi kama yanakutesa sio sehemu sahihi ambayo unaweza ukayafurahia, ni bora tu uachane naye na kutafuta kitu kingine. Lakini niwaambie kitu cha msingi kabisa, mapenzi huwa hayashauriwi. Yaani kumshauri mtu mapenzi ni sawa na kumshauri mtu amchukie mama yake, hata kama anakupenda kiasi gani. Upendo wa mama ni kitu ambacho kimekuwa attached natural, yani you cannot change that, and huwezi kuiba kitu kama hiko. Yani ni upendo ambao huwezi ukauiba hata ufanyaje. Basi kijana Lameck baada ya hapo maisha yakawa yameendelea, lakini ndoto zake za kufika chuo kikuu na kuweza kupata elimu na kusaidia wadogo zake ikawa inaendelea. Hivyo Lameck baadaye akaanza kutafuta pesa za kutumia ujenzi, na baadaye baba yake aliweza kununua shamba huko Kongowe, na aliponunua shamba wakaanza kuwa wanalima mboga mboga ambazo walikuwa wakiwauzia watu ili waweze kuendesha maisha yao ya kila siku. Siku moja Lameck aliweza kupata nafasi ya kuanza form 5 katika shule ya Mbezi Beach, ambao aliweza kusoma pale katika miaka yake miwili na kuweza kufaulu kwa Division 2, na baadaye alichaguliwa kwenda katika mafunzo ya kijeshi ya JKT. Lakini aliporudi aliweza kupata nafasi tena ya kwenda chuo kikuu na serikali wakaweza kumpangia tena aende kusoma katika chuo cha Mzumbe, yani alipangiwa faculty ya kwenda kusoma sheria. Lakini Lameck alipofika Mzumbe alikuwa ni mtu ambaye ana majonzi sana, kwa sababu aliamini kwamba kukaa mbali na familia yake na wadogo zake ambao walikuwa wanahitaji upendo mkubwa sana kupitia kwake na matunzo, ingekuwa ni kitu ambacho kinampa muda mwingi mawazo na kuona kwamba kisingemfanyia awe na furaha. Hivyo Lameck akaweza kusitisha kusoma Mzumbe na akaomba tena mwaka mwingine baadaye kwenda kusoma Dar es Salaam, na hivyo mkopo wake ambao aliupata wa kuweza kumsomesha ambao ulikuwa hautoshelezi na yeye kuongezea pesa mwenyewe, baadaye ikaonekana kwamba ule mkopo ulikuwa hautoshi na ukaweza kuhamishwa katika mwaka ambao angeufuata. Hivyo Lameck baadaye katika mwaka uliofuata akaweza kuhamia chuo kikuu cha Dar es Salaam, na hapo alipangiwa kusoma faculty ya sociology. Na this time Lameck amekuwa ni mwanafunzi ambaye ana uchungu sana na maisha, amekuwa na uchungu sana na familia yake. Na Lameck ili atimize ndoto zake ni lazima aweze kuona kwamba elimu ambayo anaipata ni elimu ambayo inaenda kutranslate maisha ya ndugu zake, maisha ya wadogo zake. Juzi juzi tu Lameck ameweza kupata pigo kubwa sana katika familia yao baada ya mdogo wake ambaye ana mapungufu ya akili kuweza kutoweka nyumbani na kuwa haonekani tena, yani hajulikani wapi ameenda. Lakini Lameck amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akiwa ni anajipa moyo na amekuwa akipambana, na siku zote amekuwa akionyesha furaha yake kwamba ni mtu ambaye anajua anachokifanya, na siku zote amekuwa anasema mama yake angekuwepo angekuwa na familia ambayo ina watu ambao wanampenda sana. Lakini pia niwaambie tu vijana wenzangu, tunapopitia changamoto katika maisha kama hizo za mahusiano, changamoto za familia, haitakiwi to give up. We have to take the good example of Lameck Malecela. Ni mtu ambaye ameweza kupambana kwenye harakati zote hizo za kuona anafanya kila analoliweza ili kuona kwamba anafikia malengo ambayo watu wengi huwa wanayakatia tamaa. Lakini leo na kesho kutwa nawatakia kila la heri na kuona kwamba tunafika katika malengo ambayo sisi tumejiwekea kama vijana, na tunafika katika malengo ambayo kila mtu alikuwa na dream ya kufika. Lakini nikukumbushe tu kitu cha msingi ambacho hautakiwi kusahau katika maisha yoyote yale, ukiona hauna changamoto lazima ujishtukie na kuona wewe ni kiumbe gani ambaye hauna changamoto. Hivyo hata Lameck changamoto anazozipitia ipo siku moja zitapita na atakaa atasahau. Mimi nipo naye katika bega kwa bega, na nimetoa simulizi hii kwa sababu naye nimpe kuona kwamba yeye anaungana nami na kuwa watu ambao tunachokifanya Ni kinaenda kusaidia katika jamii zetu. Lameck, keep it up brother. Hii ni maisha na haya ni maisha, na hii ni simulizi ambayo inaletwa kwako na Saidi Sabini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa more simulizi zinazokuja katika chaneli yako pendwa ya Sabini TV. Mpaka wakati mwingine, nasema asante sana.